Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena nikukaribisha katika interview maalum kabisa ambapo leo tupo katika eneo la Kwasadala wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo tunakutana na Bibi Mary Ngamini Ndesarua Mushi, ambapo yeye ni askari mstaafu, ni kati ya askari wa kike wa kwanza kabisa ambapo alikuwa ni katika askari wa kike waliochaguliwa kwa mara ya kwanza kabisa miaka ya 61, ambapo anakuja kutueleza historia yake. Bibi huyu ana historia kubwa sana, ikiwa ni wa kwanza kabisa kuendesha gari akiwa ndani ya jeshi la polisi, lakini pia baadaye, baada ya miaka kadhaa kulitumikia jeshi la polisi, aliweza kuandika barua ya kuacha kazi na kuingia katika kazi binafsi. Kwa nini aliweza kuacha kazi? Kwa nini aliandika barua ya kuachana na jeshi la polisi baada ya kuitumikia kwa muda mrefu? Twende tukamsikilize. Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa tayari na bibi kwa ajili ya kuweza kutufahamisha mambo mengi ambayo tunataka kufahamu kwake, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na historia pamoja na historia kwa ujumla ya utumishi wake wa umma, lakini pia vile ambavyo tunaamini kabisa historia yake imekuwa ni kubwa mno, lakini tutasikia mengi kutoka kwake na vile ambavyo aliweza kutumika na mpaka sasa na maisha halisi ya uzeeni, namna ambavyo anaishi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani kwa majina ambayo sisi hatuyafahamu?
Mimi naitwa Mary Eliaseta Ngamini Ndesarua Mushi.
Ni mzaliwa wa hapa hapa?
Ni mzaliwa wa Kilimanjaro, sehemu ya Machame inaitwa Wari.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mtoto wa 9 wa mzee Eliaseta, baba yangu.
We mzee naye alikuwa na historia yake huku pia?
Historia ya alikuwa ni mzee tu, ni hawa watoto sisi tuko kwenye uchiefdom Umangi.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtoto wa Mangi Ngamini, huyo mzee Eliaseta baba yangu ambaye pia ni marehemu.
Okay.
Ndio.
Na baada ya kuzaliwa huku ulikulia huku huku na kusomea huku huku?
Nilikulia Machame huko kwetu, nikasoma mpaka darasa la 4, tukachaguliwa tena mtihani wa darasa la 4, nikaenda middle school ambayo ilikuwa ni Ishara Middle School.
Ambayo ilikuwa ipi?
Iko ni Ishara Middle School ambayo iko Machame huko huko.
Okay.
Kuanzia mwaka wa 57 mpaka 60. Ndio.
Baada ya hapo ukajiunga na sekondari?
Hatukujiunga na sekondari. Wakati huo sekondari zilikuwa ni chache, na katika hiyo middle school tulikuwa ni wasichana 10 tu kati ya wavulana 35. Kwa hiyo wasichana tulikuwa ni 10 tu.
Okay. Baada ya hapo ulielekea wapi baada ya kumaliza elimu ya msingi?
Baada ya kumaliza hiyo elimu ya middle school, zamani zile kulikuwa hakuna labda wasomi wafanyakazi wengi. Walikuwa wanakuja watu kutoka serikalini kwenda mashuleni kutafuta wanafunzi au wafanyakazi.
Mkiwa bado mnasoma?
Tukiwa bado tunasoma. Wakaja, naona walikuwa wanapitia kwa walimu. Walimu ndio na wale wanaokuja wanasema wanataka nini. Bila shaka wale waliokuja walinichagua mimi, kulikuwa na mwenzangu mmoja wawili kuingia polisi.
Walikuwa wanachagua tu wa kuingia polisi au kulikuwa kuna sekta nyingine za utumishi wa umma?
Sekta zilikuwepo, lakini hao waliokuwa wanakuja kila mmoja anakuja vyake vyake.
Okay.
Anakuja kwamba mnamtaka nani, kama ni manesi nao kulitokea manesi pale wakaenda kwenye unesi. Na kwenye polisi ilikuwa kuna vigezo, kuwe na urefu kiasi fulani. Mimi nilikuwa na futi 5 na inchi 5. Na ule mwenzangu alikuwa na futi 5 na inchi kama 6, alikuwa mrefu wangu kidogo. Naona labda ndicho kigezo cha kwanza walichokuwa wanaangalia kwa wakati ule.
Okay, turudi kwako. Baada ya wamekuja wakakuchagua kwenda wapi?
Walinichagua kwenda polisi.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka huo wa 61.
Ndio.
Kwa maana kipindi hicho ambacho sasa ndio tunapigania uhuru hicho.
Ndio kipindi hicho cha uhuru.
Okay. Na baada ya kuchaguliwa ulikaa kwa muda gani kutoka shuleni mpaka kwenda kujiunga na jeshi na polisi?
Ni polisi nilijiunga mwaka wa 62.
Baada ya kujiunga kuna mafunzo ambayo mlienda kupewa au
Mafunzo ni kwamba unafundishwa mafunzo yote ya uaskari. Sheria, kanuni, ukamataji, kushughulikia wahalifu, mbinu zao, mbinu zake.
hakukuwa na vyuo kama CCP sasa hivi?
Wakati ule kulikuwa na CCP, ilikuwa pale pale. CCP ni ya siku nyingi sana ya ukoloni. Lakini sisi askari wa kike WPs tulichukuliwa, mafunzo yetu ilikuwa ni Dar es Salaam.
Baada ya kumaliza mafunzo, sehemu yako ya kazi ya kwanza kabisa ulipangiwa wapi?
Sehemu yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni pale Central Police.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ulikaa kwa muda gani Dar es Salaam pale?
Pale Dar es Salaam nikiwa pale pale tulichaguliwa tena kwenda mafunzo mengine ya driver school, Force Driving School, ilikuwa Mgulani. Tukachaguliwa wasichana wanne kwenda kufundishwa udereva. Tulikuwa ni wasichana wanne, wanaume walikuwa ni wengi tu.
Wakati huo ambapo unachaguliwa kwenda kusomea dereva tayari ulikuwa askari tayari.
Niko kwenye yani nachaguliwa na nikiwa askari ndio huko huko unachaguliwa, wanakupeleka kozi kama askari.
Na baada ya kuchaguliwa, mlichaguliwa wanne, si ndio?
Ndio.
Hakukuwa na askari mwingine wa kike ambaye alikuwa anajua kudrive
Ilikuwa hakuna tena hapo. Kwa mara ya kwanza ndio tumepelekwa wasichana wanne kwenda Force Driving School. Kulikuwa hakuna wengine kabisa.
kabisa? Ni nchi nzima hapo hapo Dar es Salaam.
Kwa sababu sasa shule yenyewe ya wanawake askari wa kike ilikuwa Dar es Salaam. Na kwamba fununu zote ziko pale Dar es Salaam. Na hata tulipokwenda kule Force Driving School tulikuwa ni sisi tu na wale instructors wanasema ni ninyi tu wa kwanza, tafadhali msituangushe. Mmetuleta hapa kama majaribio, msituangushe.
Kwamba mngewaangusha labda pengine wasingewaamini tena wanawake.
Ya, sijui hata wale ni askari, Force Driving School ni askari, instructor ni askari, wameona wamepelekewa tena wasichana pale kuwafundisha, walitufundisha kwa bidii sana na upendo mkubwa sana.
Okay, baada sasa ya utumishi wako uliendelea mpaka wapi?
Mimi utumishi wangu nimetoka Dar es Salaam pale nikapewa uhamisho wa kuja Moshi. Nimetoka Dar es Salaam kuja Moshi ilikuwa mwaka wa 57. Na ya 67. Mwaka wa 67 pale nikaja Moshi, nikakaa Moshi kifanya kazi mpaka 71. Nikatoka Moshi pale nikapewa uhamisho wa kwenda Musoma.
Baada ya kutoka Moshi.
Baada ya kutoka Moshi nilikwenda Musoma.
Moshi ulikaa kwa muda gani?
Ikaa kuanzia 67 mpaka 71.
Na ulikuwa kitengo cha usalama barabarani hivyo hivyo?
Ndio, nilikuwa traffic.
Ulikuwa kama nani, askari wa kawaida au ulikuwa na cheo chochote?
Ni wakati huo nilikuwa koplo.
Okay. Sawa. Na baada ya kwenda Musoma?
Baada ya kwenda Musoma ni kazi. Kwanza nilipokwenda Musoma tena kule nikaenda nikafanya kazi ya general duty. Unajua kuna general duties. Nikaingia kwenye idara ya general duty. Kwa sababu unapokuwa polisi ni kwamba kazi zote sehemu zote, section zote unazielewa. Nikaingia kwenye general duty, kana nafanya kazi ya general duty. Yes.
Baada ya kutoka Musoma
Baada ya kutoka Musoma, Musoma sikukaa sana.
ulikaa kwa miaka mingapi?
Sio miaka, nilikaa kwa muda mfupi sana, sijui ilikuwa ni miezi tu, kwa sababu nilitoka pale nilikwenda kule 71 na 70, ilikuwa mwezi, sijui mwezi gani sikumbuki vizuri, lakini nikawa nimehamishiwa tena Arusha kwa mwaka huo huo 71.
Kwa nini ulihamishwa kwa muda mfupi sana kutoka Musoma?
Mimi sijui.
Ile ilitoka tu oda kwamba unahamisha.
Ilitokea oda kwamba imekuja, wewe unatakiwa uende Arusha.
Kwa hiyo ukatoka Dar es Salaam ukaja Moshi, ukaenda Musoma, ukaenda Arusha.
Ndio.
Baada ya kwenda Arusha,
Baada ya kwenda Arusha sasa ndio nimekaa Arusha kuanzia hiyo 71 mpaka 77. Mwaka 77 nilipoamua kuacha kazi kwa hiari.
77 ukaamua kuacha kazi kwa hiari.
Na wakati huo niko na cheo cha Sergeant Major, Station Sergeant. Ndio.
Ukaacha kabisa.
Nikaacha kabisa.
Wakati ambapo unaacha kulikuwa kuna changamoto gani ya kuacha kazi?
Mimi niliamua tu kwamba kazi hii, unajua kuna kwenda huku, nenda Arusha, nenda Dar es Salaam, nikaona pale nimekaa na uwezo sasa ni kwamba gari naiweza kuiendesha. Pale kuna sehemu nyingi tu za kuweza kuendesha gari, kulikuwa na hata kazi za utalii pale zilikuwa ni zipo tu, nikawa na vinjari tu kwamba nikitaka, yani nilijituma tu mimi mwenyewe kwamba nikaanza kutafiti sasa kabla sijaamua kuacha kazi. Na kwenda hapa kulikuwa na community, East African Community, vipi hapa, wakaniona naendesha gari wanafurahi sana. Kulikuwa hakuna mwanamke hata kwenye idara ya community, ilikuwa ni kubwa. Nikachunguza pale community, haya ni vipi, nikaambia njoo kama una uwezo njoo. Nikichunguza mahali pengine kwenye tours, nikaambia kama ni kweli njoo. Basi nikaamua sasa mimi naacha kazi. Nikajipa moyo kwa sababu gari ilikuwa na uwezo nayo ya kuendesha. Nimeiendesha kwa muda mrefu, tulifundishwa kwa muda mrefu sana. Gari lazima uijue, kule Force Driving School lazima ujue kutengeneza panja, upepo, tairi, steering, yeah.
Na ulikuwa unavifahamu vyote hivyo?
Lazima uvifahamu kwa sababu huwezi kupewa license kwa mnafungua gari wenyewe, mnalijenga wenyewe, tairi mnatengeneza wenyewe. Kwa hiyo gari unaifahamu kwa kina kabisa. Ikizima gari unajua imezima, kwa sababu watu wengine anafikia gari ikizima labda ni mafuta tu imekwisha, kumbe gari inaweza ikazima kwa mengi. Yeah.
Okay, baada ya kutoka Arusha kwa maana kwamba uliamua kuandika barua ya kuacha kazi. Kulikuwa kuna ugumu wote baada ya kumwandikia mkuu wako wa kazi kwamba unaacha kazi? Kulikuwa kuna ugumu wote wa kukubaliwa kwa ombi lako la kuacha kazi?
Ni kwamba nilivyoandika ilikuwa sio kitu ya kawaida. Mtu wa serikali kuacha kazi, na ile kazi ya polisi ni nzuri tu
Na mlikuwa mnalipwa vizuri pia?
pale kwa wakati ule, kwamba unalipwa ile unalipwa, unapewa nyumba bure, umeme bure, maji bure, uniform bure, ulinzi kamili. Mshahara mimi naona ulikuwa wa kutosha, kwa sababu kitu kigumu ni katika maisha ni ukodishe nyumba, sijui ulipe taa, sijui ulipe maji, sijui vipi, lakini kwa polisi ilikuwa ni maridadi sana.
Kwa hiyo watu walikushangaa unaacha kazi.
Niliwekewa kikao, wakuu walijiita na nikaitwa, ni nini? Nikaambia hapana, nimeamua tu. Nani kakuudhi? Umeudhika nini? Nikasema sijaudhika, sijauziwa na mtu, ni nafsi yangu tu imeamua kuacha kazi. Nikaambia nenda, barua yako iko hapa, wiki ukawazi. Na wananifuata tu, ni nini umekasirika, ni nini mpaka zile siku 7 nilizopewa nikarudi nikasema jamani, msimamo wangu ni ule ule, mimi naacha kazi.
Kwa hiyo ukaacha kazi.
Nikaandika barua, sio kuacha kazi kienyeji. Polisi ni notice ya miezi 3 ya kuacha, unaandika barua miezi 3 ndio unaruhusiwa kuacha kazi.
Hapo ni miaka ya 70 na sasa.
Hapo ni mwaka wa 77 sasa naacha kazi.
Okay, unaacha kazi. Okay. Na baada ya kuacha kazi ndo ukarudi Moshi.
Baada ya kuacha kazi, kwanza nikiwa kwenye notice yangu ya kuacha kazi hii ya miezi 3 nangojea, nikapewa uhamisho wa kwenda Morogoro.
Ukiwa unangojea kuhamishwa sasa, kwa maana kukubaliwa.
Nikiwa nangojea barua yangu ya kukubaliwa kuacha kazi, nikapewa uhamisho wa kwenda Morogoro. Nikaenda kwa mkuu wangu wa kazi, nikaambia ile barua yangu labda hukuipeleka. Mimi sijui kama alikuwa ameipeleka kuipeleka, nikamwambia hukuipeleka. Akaniambia njoo sijui saa fulani. Nikaenda, akaniambia wewe Morogoro nenda tu. Nikaona hapa, unajua kule jeshini ni kufuata amri, amri ya mwisho. Amri unayopewa ndio hiyo hiyo, iwe nzuri iwe mbaya, ufuate kwanza, ulalamike ukiwa
Umetia amri.
umetii amri. Nikalala, kesho yake nikaenda. Kwenda kule akaniambia basi umekubaliwa kuacha kazi, muda kwisha.
Kwa hiyo ukajibiwa kule Morogoro.
Ni Morogoro sasa, kwa sababu nishatoka Arusha kwenda Morogoro.
Baada ya kujibiwa kwamba umeshakubaliwa ombi lako,
Mimi kuna process zake, nikapewa barua yangu ya kutoka kule. Wapi unakwenda wewe? Nakwenda nyumbani, kwa sababu nyumba ulikoanzia ndiko unakwenda, ndio nyumbani kwenu. Mimi nakwenda Moshi. Nikaambia basi kama ni Moshi, shughuli zako zote, vitu vyako vyote, mawasiliano yako yote yatakuwa polisi pale Moshi. Mimi kwa kusema kweli, kabla sijaondoka kwenda Morogoro, nikaa nimepeleka maombi sehemu.
ukiwa ndani ya jeshi la polisi.
Nilijua tu kwamba mpaka itakapofika wakati fulani nitakuwa sipo, hata kama wakinikubalia kusipokunikubalia, mimi kwani ni lazima bwana. Sasa nikiwa ni kuja likizo wakawa wananitafuta kule nilikoomba kazi.
Okay, sawa mtazamaji, tuko katika interview hapa tukizungumza na bibi hapa, lakini kikubwa akielezea historia yake kuanzia akiwa shuleni, namna ambavyo maafisa walimfuata akiwa shuleni, bado akaenda kwenye mafunzo ya jeshi la polisi, na hata baadaye akaenda kwenye mafunzo hayo na kumaliza, akarudi tena kwenye mafunzo maalum ya udereva, na kama ambavyo amesema pia kwamba ni miongoni mwa madereva wa kike wa kwanza kabisa katika jeshi la polisi, lakini baadaye pia akaja kuhamishwa Dar es Salaam, Dar es Salaam hatimaye akarudishwa tena hapa Moshi, baadaye Musoma na kurudi Arusha. Arusha pale ndio akaenda Morogoro, na hatimaye ndipo ambapo ukomo wake wa utumishi hasa katika upande wa jeshi la polisi ulipokomea. Lakini anatueleza bado pia kwamba wakati ambapo anafanya process za kutoka kwenye jeshi la polisi, alianza tena process za kwenda katika upande mwingine. Sasa tunataka kufahamu kwamba ni wapi ambapo alienda, kwa maana kuandika barua kama ambavyo anasema. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika mazungumzo yetu ama interview yetu ya kwanza kabisa na Bi Mary, ambapo ametusimulia kisa chote mpaka kuachana na jeshi la polisi. Baada ya kuachana na jeshi la polisi, aliweza kujiunga na kazi nyingine ambapo ana historia kubwa pia, ikiwa ni kazi ya kuongoza watalii ama kubeba watalii na kuwa mwanamke wa kwanza kabisa Tanzania na pengine katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa mwanamke kubeba ama kuendesha gari lenye watalii miaka ya 70. Tutakuja kumsikia katika sehemu ya pili. Usikose kufuatilia. Mimi naitwa Elia Peter.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.